Ali, mimi nachoka. Tangu kwenye basi unanisumbua. Unakunya kunya, unaalisha, unajialishia. Bado tunaenda kwa mganga unanisumbua. Basi sawa, twende lugha moja. Unachukia nini sasa? Unafikiri mimi ni rahisi kuelewa hiyo lugha? Twende. Basi tangulia wewe. Unaongea sana, tangulia wewe. Unadhani hapa ni Sinza hapa? Unadhani hapa ni Tabata hapa au ni Kinyerezi hapa au ni Ubungo au ni Mbezi hapa? Hii ni Tanga, hii ni Tanga. Shauri yako kwa mdomo hapo. Kwa mdomo hapo. Wewe kwa mganga ukujui, una force kutangulia wewe. Ongea, siongei tena. Hey. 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 Mimi. Ali. Kweli. Sasa huu wewe umeenda wapi? Yaani ushapotea. Au unataka kuniambia unajifanya jini na wewe? Sasa mbona majaribu yanaanza barabarani? Tutafikaje sasa kwa hiyo mganga sasa kwa staili hiyo? Kwa umepotea hapa naona umepotea, umeexist. Umepotea maeneo wapi? Sasa umepotea tu ghafla, umepotea tu kwa mganga, nitaenda peke yangu kwa mganga. Shauri yako Tanga hii, Tanga hii, mimi nakwambia Tanga hii. Shauri yako mwenyewe. Nenda kwa mganga hivyo hivyo utajua mwenyewe.
Tamaa, tamaa, tamaa.
Mganga, mimi kabla ya yote kitu ambacho kimenileta hapa ni lile swala letu. Lakini mganga, hapa nilipo nimechanganyikiwa, nimepagawa. Yaani kichwa changu hapa hakielewi. Nimekuja na mwenzangu anaitwa Ali. Na hivyo hivyo umalaya wake, hivyo hivyo umero uloolo wake akatamani jini. Sasa tumekuja tuje tumalize matatizo wote kwa pamoja. Lakini kilichotokea mganga ni amepotea mazingira kutatanisha. Yaani nimejikuta niko peke yangu. I say, yaani nimepata mpaka heart attack ya moyo.
Hivi nyie mbona mnakuwa na tamaa tamaa hivyo?
Hamna mganga, amepotea tu ghafla. Ghafla tu mtu ameexist simuoni. Yaani mganga hapa tujui tufanyaje apatikane kwanza.
Umempoteza leo au lini?
Tulikuwa tunakuja wote huku, ni safari moja. Tumepanda mabasi yale, mabasi yanaitwa nini sijui ya huku ya kuja Handeni mjini pale.
Sawa.
Tumeshuka pale, tumefika pale, tumekuja vizuri tuje kwa mganga, kwa mtaalamu wangu, kwa mwamba wangu ambaye anawezea majini. Amepotea njiani. Mganga nisaidie nimpate huyu ndugu yangu. Huyu ndugu yangu mganga atanililia huko, mimi mavolovu atanililia huko mjini. Yaani mganga huyo amepotea. Sasa mimi kilichonileta mimi ni mimi na yeye tujitoe kwenye haya matatizo. Na wewe kutusaidia ni wewe. Lakini sasa amepotea, unafikiri vipi mimi watanionaje huko mjini huko nikirudi peke yangu? Si ndio atasema nimekatoa kafara mimi sila kumbe umalaya wake tu wenyewe kenyewe.
Leo ni siku gani?
Leo ni Jumatatu.
Sasa leo kasimama kamari,
Mganga yule achezi kamari, mimi namjua vizuri tu. Mganga amepotea. Tupo wote njiani hivi amepotea, simuoni.
itakuwa ngumu kunielewa.
Acheze kamari wakati ana matatizo. Yaani anachokijua mganga yule kucheza kamari yule hawezi. Hawezi kucheza kamari yule.
Sasa sikiliza, sikiliza,
Hapa hata uhuru wa kucheza kamari anautoa wapi mtu tuna matatizo?
hebu naomba unisikilize basi.
Haya sawa.
Kuna siku na saa za shamsi, kuna dahela, kuna mirihi, kuna kamari. Sasa leo Jumatatu anamiliki kamari. Huyu kijana hajapotea, huyu kijana yupo na yuko salama tu, lakini katekwa.
Hapo kidogo unaanza kunielewesha, lakini unaniambia eti kamari sijui Shamsa sijui nani. Mganga. Kama ametekwa hapo sawa, nakubali.
Huyu ametekwa na jini, jini wa kike.
Huyu mtoto au alichanjia dawa ya mademu.
Kuna jini kawafarakanisha. Ujio wenu, kuna adui yenu ambaye ni jini. Alivyoona kwamba mnakaribia kwa mganga, akawafarakanisha. Yeye yupo humu humu, lakini sasa ni kwamba mmetengana tu, hamko pamoja.
Huyu atakuwa huyu ni yule jini yule kimbia mdomo. Huyu ni Alka huyu.
Sasa una kumbukumbu kwamba mara ya mwisho ulikuja naye mpaka wapi?
Kivyo vyote vile. Nilikuja naye mpaka pale juu pale.
Basi
Kitendo cha kwanza kuteremka tu mteremko hivi. Sio ni mtu. Nageuka hamna. Kulia hamna. Right hamna. Left hamna. He.
Unaongea nini? Mbona mimi sikuelewi? Yaani hapo nimekuelewa tu kwamba unazungumzia wewe, lakini haya mambo mengine yani hata sikuelewi. Hebu ongea vizuri nikuelewe. Ah, oa nisikilize. Bwana, hebu nenda. Naona unanichanganya tu hapa. Oh, babu pita hivi bana. Vipi? Nataka tuamshane ibilisi asubuhi asubuhi. Nini? Wewe sikiliza wewe hapa mjini wewe. Pita hivi. Nini bwana nenda hivi? Oh, mwanangu vipi hatuelewani? Eh? Pita hivi bana. Unakuja na unaniektia eti kwamba bubu kwamba ule miogo yangu. Uli babu. Pita hivi mpuuzi. Oh, vipi hatuelewani? Hatuelewani? Nini?
lete mkono, rudi mpaka hapo hapo uliposhtuka kwamba hunaye mwenzako. Ukifika tazama kule kule ulipokuwa unatazama mwanzo wakati mnakuja hapa. Yaani ile mara ya kwanza tu unagundua, ah, mwenzangu yuko wapi? Kama ulikuwa unaangalia upande wa mashariki, basi ukageuke uangalie kule kule mashariki. Alafu ukifika pale fumba macho. Ukishafumba macho, rudi hatua 7 nyuma, huku kila hatua moja unamuita jina lake mara moja. Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Ali Alistia Typhon.
Basi ukishafika hapo, hilo la taifoni achana nalo. Fumba macho, tazama kule ulikokuwa unatazama wakati unagundua kwamba hunaye. Ukishafumba macho, piga hatua moja nyuma, unaita sasa Ali. Unapiga hatua ya pili, unaita tena Ali, huku umefumba macho. Ikishafika hatua 7, utakuwa pia umeshamuita mara 7. Fumbua macho, utamuona.
Anakuja.
Wakati unamuita, hakikisha kwamba unaita mara 7.
Lakini kila ukiita mara moja unaita itakapofika mara 7, kipindi hicho ukumbuke kwamba umefumba macho.
Kila hatua jina moja, kila hatua jina moja, kila hatua jina moja. Na narudi nyuma.
Ukishamuita mara 7, ikishafika 7 usije ukaongeza ya 8, ishia 7. Fumbua, basi utamuona atakuwa kasharudi.
Hapo mganga ndio ninapokupendea mimi hapo. Hapo.
Ndio.
He. Mganga basi mimi ngoja nikamtafute ndugu yangu. Kwanza ana njaa yule ajala. Ajala.
Hamna shida.
Aliniambia kwenye basi anaharisha, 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 anaendesha. Huyu ajala, ngoja nikamtafute mimi mganga huyu. Alisha, anaendesha, endesha njaa, anaendesha, endesha, anaharisha.
Mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka.
Huyu alipotelea hapa. Yaani huyu amepotelea hapa. Hapa hapa. Sasa hapa mganga aliniambia niende nirudi nyuma mara 7. Niite Ali, alisikia Typhoon, Typhoon alikataa. Mganga na akili alijua kabisa jina Typhoon limekaa kizinzi. Kwa naanzia hapo kurudi nyuma. Takuja kweli? Ali 1, Ali 2, Ali 3, Ali 4. Ali. Ali usete masiala ujue. Ali mimi nimeenda kwa mtaalamu, nimeenda kwa witch doctor. Ali tuko andeni hapa. Usilete mambo yako, ndio maana wamekupoteza kijinga, wamekupoteza na jini. Hapa hali tikao ile jini tumpige juu juu. Tumpige juu la kutosha. Sijamaliza masharti yangu. Mganga ameniambia nihesabu mara 7 kurudi nyuma ndio uonekane. Umetokea hapo unasimama nyuma yangu. Maana yake nini Ali? Maana yake nini Ali? Jua Ali mimi nitakurudisha Dar es Salaam nijipone mwenyewe matatizo yangu ujue Ali. Ali. Kwa hiyo unajifanya wewe Typhoon, Typhoon uongei. Ali.
Huwezi kuwakimbia majini, kuwakimbia majini. Mimi ni jini, mimi ni jini. Popote utakapoenda, mimi ndipo, mimi ndipo, mimi ndipo. Ni sawa sawa unacheza mchezo wa kitoto, unacheza mchezo wa kitoto.
Msanyani.
Abitate.
Sasa nimewaita hapa, kuna taarifa nimeipokea. Nimepata taarifa kutoka Dar es Salaam kwa mjomba wake na Ibra Kidereko kwamba Ibra amefika kwenye hii himaya yetu hapa. Hivyo basi, hili swala nataka nimkabidhi mtu mmoja tu ambaye anatakiwa alifanye, aende akamwangamize Ibra. Recho, ninakukabidhi hii kazi. Naomba ukamwangamize Ibra na kuamini.
Lakini mkuu, kwa nini hiyo kazi usinipe mimi? Mimi hiyo kazi naiweza. Kila kazi inayotokea unampa Lecho.
Ni kweli Recho anafanya kazi vizuri sana. Ila na wewe jitahidi, nitakupa kazi nyingine. Tuko pamoja?
Mkuu, limeisha hilo. Nitalishughulikia mara moja. Huyo kijana anaitwa nani?
Ibra Kidereko,
Hakuna tatizo mkuu. Swala lako ni jepesi sana. Huyo ni mtoto mdogo sana. Nadhani unaelewa kazi zangu jinsi ninavyozifanya.
usiniangushe.
Siwezi kukuangusha, limeisha hilo.
Msanyani.
Abitate.
Ndio ile siku zile sehemu zako za siri kuzifanya kuwa supu asubuhi ya leo.
Mganga, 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 karibu mganga. Ah! Jini, jini,